Itakuwa huzuni kwa ndugu na masera, safari yangu itapofika kwenda ahera. Itakuwa huzuni kwa ndugu na masera, safari yangu itapofika kwenda ahera. Mtabaki mnaniombea, alaze pema peponi kamanda, alaze pema peponi kamanda, alaze pema peponi kamanda, alaze pema peponi kamanda.
Yes, bwana Konde Boy huyo mzee wa Bombo Kra, au sio? Amekuwa ni mwanamuziki ambaye anazidi kufanya mambo mengi makubwa kwenye game ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania. Mwamba tangu atoke kwenye mikono ya mwanamuziki Diamond Platnumz, Mwamba anazidi kukimbiza kwelikweli kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Nadhani wengi mnaona namna mwanamuziki Harmonize anavyokimbiza, au sio? Magoma juu ya magoma, album juu ya album. Muda mwingi amekuwa akijiita Call Me Konde Boy number one kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, mzee wa Sandakalawe, au sio? Mzee wa Teacher Konde, mzee wa Disconnect huyo Mwamba anazidi kukimbiza kwelikweli kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Na leo bwana Mwamba ameweka wazi ndoto yake bwana, au sio, kwamba one day nitafanya ngoma ama collabo na mwanamuziki DJ Khaled kutoka Marekani, au sio? Japo kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakipinga ndoto za mtu, unakuta mtu anapinga ndoto ya mtu kwamba bwana hiyo ndoto yako bwana mimi sikubaliani nayo, lakini kwa upande wa Harmonize anasema kwamba ipo siku lazima ndoto yake itimie kufanya magoma na wasanii kutoka mataifa makubwa kama Marekani huko. Nadhani wengi mnafahamu kabisa Harmonize bila Diamond Platnumz mpaka sasa Harmonize sijui angekuwa wapi bwana, kwa sababu Harmonize alitemwa BSS, lakini Diamond Platnumz aliamua kumshika mkono mwanamuziki Harmonize, na ndio maana Mwamba mpaka leo Harmonize na ndio maana mpaka leo Harmonize anazidi kukimbiza kwelikweli kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, na amekuwa mwanamuziki ambaye ana ndoto za kufika mbali kwelikweli, na ndio maana aliachia goma linaitwa Never Give Up, kwamba usikate tamaa. Alikuwa anamaanisha kwamba yani kama hivyo watu wanavyokukatisha tamaa, watu wanapoteza ndoto zako kwa mitizamo yao, na ndio maana aliachia goma linaitwa Never Give Up, au sio? Nakumbuka hata juzi mwanamuziki Diamond Platnumz alizungumza kwamba ndoto yake ni kuwa tajiri namba moja duniani, lakini watu mbalimbali walimpinga Diamond Platnumz kuweka wazi ndoto zake. Sasa tayari kabisa kuna baadhi ya mashabiki wadau wanapinga Harmonize kusema kwamba one day ipo siku atafanya ngoma na DJ Khaled, au sio? Na ndio maana nikaona nipite pale kwenye Instagram nikasoma soma baadhi ya comment, mashabiki wameandika nini baada ya Harmonize kuweka wazi ndoto yake ya kufanya kazi na mwanamuziki mkubwa huyo kama DJ Khaled. Mwanamuziki huyo hapo DJ Khaled, au sio? Nimeona pale kuna comment ya mwamba moja anaitwa Sospita. Sospita anasema kwamba kiukweli hizo ni ndoto za Abunuwasi. Du. Mambo ni mazito. Mwamba huyo anapinga ndoto ya Harmonize kuja kufanya ngoma moja, yani kuja kufanya collabo na DJ Khaled, au sio? Lakini pia nimeona hapa kuna comment ya mwanadada anaitwa Vivian. Anasema kwamba kiukweli napenda sana ndoto za mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Amekuwa ni mwanamuziki ambaye hajawahi kukata tamaa wala kuweweseka tangu atoke kwenye mikono ya waharamia, yani kula alikotoka upande wa pili, au sio? Nadhani muda mwingi hata Mwijaku huwa anasema kwamba Harmonize alitoka mikononi mwa maharamia yani wale wanyonyaji.
Sasa au sio? Lakini pia muda mwingi meneja Dingano amekuwa akizungumza kuhusu kwamba Harmonize ndiye mwanamuziki ambaye muda mwingi anaachia vitamin music, au sio? Hajawahi kupewa malalamiko yoyote kuhusu kukopi ama kusample ngoma ya mwanamuziki wa nje ama mwanamuziki wa ndani. Yani Harmonize ni mwanamuziki ambaye muda mwingi akiachia goma basi linakuwa ni goma la kipekee, yani huwezi kukuta ngoma ya Harmonize inafanana na ngoma yake ambayo aliachia miaka kadhaa imepita, ama Harmonize unakuta kaachia ngoma inafanana na ngoma ya mwanamuziki yoyote, awe Marekani, Tanzania, Nigeria, Saudi. Yani amekuwa ni mwanamuziki ambaye muda mwingi anaachia ngoma ambazo hazifanani kimawazo wala hazifanani kimtindo, au sio? Lakini pia Harmonize anasema kwamba hata kama kuna watu ambao wanapinga ndoto zake basi hiyo ni mitizamo yao bwana. Huwezi kupinga ndoto ya mtu ambaye ana mpango wa kufika Marekani, kufika Uganda, Rwanda, kukutana na rais wa Rwanda hivi na hivi. Yani unapokuwa unapinga ndoto ya mtu fulani basi hayo ni mawazo finyu, mawazo potofu, lakini ndoto yake ni kufanya collabo magoma mbalimbali na wanamuziki wakubwa ambao wengi mnawafahamu, au sio? Nakumbuka mwaka jana Harmonize aliweka wazi kwamba atafanya ngoma na Nicki Minaj, lakini pia Harmonize alibadilisha mpaka ile picha, yani ile profile alibadilisha pale kwenye Instagram akaweka Chris Brown kwamba end time, muda wowote Harmonize huenda akaachia dude ama mipango ya kufanya ngoma na Chris Brown, Nicki Minaj ipo pale pale. Kuna watu ambao walimchana mpaka sasa hivi bado wanamchana Harmonize kwamba goma lako na Nicki Minaj liliishia wapi, ama ulitupiga za kichwa au sio? Harmonize huyo anazidi kupewa mawe, au sio? Lakini pia Harmonize anasema kwamba kwenye gemu ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, yeye ndio mwanamuziki ambaye anaongoza kuwa na nyimbo nyingi kuliko mwanamuziki yoyote. Yaani ana ngoma nyingi, anaachia album kibao, wasanii wengine hawaachii album, lakini pia Harmonize anaachia ngoma back to back. Wakati huo wasanii wengine wakiachia ngoma moja kwa mwaka. Ni kitu ambacho Harmonize anawashinda baadhi ya wasanii mbalimbali ambao wanakimbiza kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania.
Itakuwa huzuni kwa ndugu na masera, safari yangu itapofika kwenda ahera. Itakuwa huzuni kwa ndugu na masera, safari yangu itapofika kwenda ahera. Mtabaki mnaniombea, alaze pema peponi kamanda, alaze pema peponi kamanda, alaze pema peponi kamanda, alaze pema peponi kamanda.